Mapenzi hayana mwalimu bana.
Ya, bwana, hii misemo ambayo wazee walikuwa wakiitoa zamani, kimsingi imeanza kuleta maana yake halisi.
Ndio. Ndio, imeweza kujidhihirisha wazi kwa hicho ambacho kinaendelea kwa hapa ni usiku.
Ya, ndiyo. Mm,
Kikubwa ambacho watu wengi hawakukitegemea, hawakujua kama itakuwa ni mapema sana hivi.
mm. Kwa sababu watu wengi walijua kabisa kuna ugumu na kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akionyesha ule ugumu kupitia kwenye Instagram yake.
Ndio. Ndio.
Ndio maana imetoa tafsiri kwa watu kwamba itakuwa ni ngumu na itamchukua muda sana kuweza kurudi kule ambako alikuwa, lakini sasa tunaona ni kitu cha tofauti tena kabisa. Mm.
Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. This time around tunamuona tena akiwa ni watu wenye furaha tena, na tunaanza kuona mapicha picha kama ambavyo ilikuwa zamani.
Aya, Mm.
Pengine tutegemee kuona pia tattoo, kwa sababu tayari tumeshakiona hichi ambacho kinaendelea kutoka kwa mitandao ya kijamii. Pengine tuendelee kuona, tutegemee kuona tattoo kama ambavyo ilikuwa K pamoja na H kwenye mashingo yao, mzee baba.
Ndiyo, ili linawezekana kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanaanzaga hivi hivi tu taratibu.
Ndio. Taratibu taratibu, mdogo mdogo.
Mwisho wa siku watafikia kule ambako walikuwa. Kwa hiyo tutegemee tunaweza tukaona tena vile yale mapenzi yale ya zamani yameweza kurudi, kama ile kuchorana tattoo, kama ambavyo zamani walikuwa wameweka wenyewe.
Ndio. Sawa. Sawa.
Ili waliloweza kulifanya leo linatoa tafsiri na linatoa picha kwamba tayari kwanza wamesharudiana, lakini pia kuoneshana mahaba mazito mazito namna hii, maana yake sasa tutegemee kuona tuone tutegemee hata kuyaona yale mambo ya nyuma ambayo tulikuwa tunayaona kipindi kile, kama ambavyo umetusogeza hapo kuchora tattoo, lakini pia kwenda vacation sehemu mbalimbali.
Ndio. Ndio. Anza kuoneshana mahaba ya pwani sasa. Ndio. Tofauti tofauti, Kurabata, Maserengeti wapi?
Kwa hiyo hiki kilicholuka leo ni kwamba kinadhihirisha tu kwamba tayari wawili hao wako pamoja na kwamba ile tofauti ambayo ilikuwepo baina yao itakuwa imeshamalizika.
Ndio. Sawa, na moja kati ya kitu ambacho nimekisikia hapo ni kwamba waga wanaanza taratibu.
Mm. Mm.
Na sasa hivi tumeona mambo yameenda taratibu sana. Tuliona bango limewekwa.
Mm. Ndio.
Baadaye tukaona magari yananunuliwa.
Ndio.
Baadaye tukawa tunaona upande wa pili hakuna reply ya maana ambayo inatokea zaidi ya zile caption za Kiingereza zenye ukakasi mkubwa.
Yeah. Mm.
Lakini baadaye tukaona pia zile zawadi ambazo tulizinunua na kuzituma kule zimeanza kuvaliwa tena kwenye vipaimara.
Yeah, ndio.
Tukatoka kwenye zawadi pia, baada ya kuziona pale tukaanza kufunguliana milango kwenye Instagram sasa, kwa sababu tulikuwa tumeblokiwa.
Mm.
Sasa hivi wakatufungulia milango, tukaanza kulike picha zao, tukaanza kucomment na vitu fulani kama hizo.
Mm.
This time round tunafanyiana scrub mzee.
Kwanza ni bonge moja la hatua kwa upande wa Harmonize kwa sababu na uhakika kabisa moyoni wake atakuwa anafurahia hiki ambacho kwanza anakiona au hiki ambacho anakipitia kwa sasa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kama ambavyo umeturudisha nyuma kidogo kwamba ameanzia mbali kidogo wakati anaanza kuweka bango kwenye siku ya Valentine, nyuma kidogo kabla ya Valentine, akimaanisha kwamba Valentine wake atakuwa ni yule.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini hatukuweza kumuona Kajala akiwa ametoka na kuweza kukanusha zile taarifa.
Sawa.
Kwa hiyo watu au mashabiki walianza kupata doubt, inawezekana wawili hao kuna jambo linaendelea chini kwa chini, huenda wanaombana samahani, japokuwa kwa kipindi hiko bado Harmonize alikuwa hajataka kuweka wazi ni nini kinaendelea.
Chini kwa chini. Ndio, ndio.
Tukaja kwenye upande wa pili wakati analetewa zile chain zile ambazo aliweza kuzionyesha Harmonize, lakini cha ajabu tukaja kumuona nazo mwanadada Kajala akiwa amezivalia kwenye kipaimara ya.
Ya. Akiwa kwenye kipaimara, ilikuwa ni ya mtoto wa star mwenzake ambaye anafahamika kama Irene Uwoya.
Mm. Ya, ndio.
Mtoto anafahamika kama Chris, akafika pale nini akawa amepigilia zile ambazo ametumiwa na mtu mzima jeshi.
Mm. Ya. Lakini pamoja na hilo tukio watu tuliona waliweza kuhoji maswali na wakaweza kuzilinganisha ile ambazo Harmonize alikuwa nazo pamoja na hizi ambazo ziliweza kuonekana.
Ndio. Na hizi ambazo ndio.
Wakisindikiza na maswali wakitaka kujua ni nini kinaendelea.
Ndio.
Lakini hakuna mtu aliyeweza kupata jibu, lakini majibu tuliyapata kupitia picha kwamba kuna kitu au kuna vitu ambavyo wanashare, zikiwa ni mojawapo ya vitu ambavyo walikuwa wanavishare ni kama hivyo vitu vya dhahabu tunaweza kusema
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
kwa Kiswahili.
Ya.
Lakini pia baada ya hapo tumeweza kuona magari.
Magari yamekuja, Range Rover mbili zile nyeusi na nyeupe.
Harmonize mwenyewe akiweza
Na kwa upande wake mwenyewe anasema ana V8 mbili nyeusi na nyeupe.
ya. Mm.
Kuona mwanamke wake, mwanamke wa maisha yake, mwanamke ambaye anamuota kila siku, si mwingine ni mtoto wa Kajala.
Mm. Ndio. Mm.
Anasema na yeye pia awe na magari nyeusi na nyeupe pia.
Mm. Ya, kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni jinsi gani Harmonize ambavyo alikuwa amejipanga na amedhamiria hasa kutaka kurudi.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na hivyo bado aliendelea kukatishwa tamaa, na hata yeye mwenyewe Kajala aliweza Tuseme alikuwa solid sana kuweza kutoa jibu mara moja.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa vile vilivyotokea nyuma kama ambavyo tumeweza kuvisema, alikuwa amekaa kimya na watu wakajiuliza wakasema kwamba huenda kuna vitu vinaendelea chini kwa chini bila sisi kujua.
Yeah.
Hii imekuja kujidhihirisha baada ya Kajala sasa kuonyeshwa zile magari na kuweza kumunblock window, ikaleta picha kabisa kwamba wawili hawa kuna kitu kinaendelea chini yao na bado hakijawekwa wazi na watu hawajakijua.
Ndio. Na this time around pia tunaona usiku huu wanaweza kwenda live wakiwa na masaji tofauti tofauti, lakini scrub ili mtoto aendelee kung'ara.
Yeah, wakiwa wanafanya massage, yeah.
Maybe hatuwezi jua, pengine labda hapa kwa sababu wanafanyika wanang'arishana this time around, hatuwezi tukajua labda kesho tutapata photoshoot ya maana, au labda kuna wanaenda location, labda unajua kitaani huko watu wanamdai Harmonize vitu vingi. Moja kati ya deni ambalo wanamdai video ya Mtaje bana. Mtaje bonge la hit song ambalo Harmonize aliliandika kwa ajili ya mwanadada Kajala na ilipatikana kwenye album ambayo ilitoka mwaka 2021 tarehe 5, album ambayo inafahamika kama High School.
Yeah.
Mtaje imeenda viral, video hatuioni. Pengine labda tutegemee sasa, kwa sababu mapita picha yameanza, tutegemee kuiona sura ya Kajala ndani ya video ya Mtaje pengine.
Ndio. Kwa vile sasa tumeweza kuona mambo yameanza kurudi kama ambavyo yalikuwa awali.
Ndio.
Kwa hiyo hili swala la video ya Mtaje inawezekana kabisa na kuna uwezekano mkubwa kilichokuwa kinasubiriwa au Harmonize alishindwa kuitolea video, naamini kabisa ni sababu ya Kajala, ambapo naamini alikuwa bado anaendelea kupigana huku akiamini kwamba baada ya kumpata na kumrudisha katika himaya yake, hapo ndipo wanaweza wakafanya ile video ya Mtaje.
Ndio. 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 Ndio.
Na hii tuitegemee tu kwamba itakuwepo, na kama itakuwepo ni moja kati ya vitu ambavyo vitafanya vizuri sana kama atakuwa amemshirikisha Kajala,
Ndio.
na kwamba tutaiona ikienda mbali zaidi na itafanya vizuri tena sokoni.
Ndio. Itaweza kupokelewa vizuri kutokana kwamba ni moja kati ya kapo ambayo ina ushawishi mkubwa, ina nguvu kubwa, na watu wengi wanategemea kuona ina reunite kama ambavyo ilikuwa awali, na kila kitu kinakuwa shata shata, mambo yanakuwa bambam na maisha fulani hivi yanaendelea. Tunazungumzia maisha yenye upendo, amani pia na mshikamano. Na kikubwa, moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alishaviahidi endapo Kajala atamkubalia ni ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo bila shaka hapa tunategemea ndoa, lakini let us wait and see, tuone, hatujajua ni kitu gani ambacho kinaweza happen. Pengine labda ilikuwa ni kampeni, si unajua mbunge anaweza kaahidi kwamba nitawaletea maji kabla mjampa kura, mkimpa kura huwezi ukamuona tena.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tutegemee labda ndoa hapa.
Tutegemee ndoa, mimi nina uhakika kwa sababu ukiangalia kitu ambacho kwanza Harmonize alipanga kukifanya tarehe 29 pale uwanja wa Uhuru, moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuvisema mwishoni kwenye caption zake aliweza kusema itakuwepo surprise moja ambayo haijawahi kukosekana.
Ndio. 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 Ambaye hajawahi kuonekana pia.
Kwa hiyo watu walijua kabisa moja kwa moja atakuwa ni Kajala.
Ndio.
Na mpaka kufikia time ambayo Majizo ameweza kupost na kusogeza mbele ile kitu, maana yake huenda kwa kuna maandalizi mazuri zaidi yanakuja mbele.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa na tutegemee hicho ambacho umeweza kukisema.
Na kuna vitu vizuri vinakuja pia. Sawa, bana, tuna maneno mengi mwishoni mwa video hii. Usisahau kutoka maoni yako comment section na endelea kukaa karibu na sisi. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Sign out.